Akamfukuza kwenye ndoa, toka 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 toka. Huyo bi mdogo kafungasha virago, kakimbilia polini, kaenda huko polini, yuko na hangaika huko na ujauzito wake, yuko hivi katumbo hivi. Malaika wa Bwana, sema malaika wa Bwana, akamuona, akamuuliza bi mdogo Hajiri yule. Malaika akamuuliza hivi, Hajiri, unatoka wapi na unaenda wapi? Hajiri akajibu akasema, namkimbia bi mkubwa, namkimbia bibi yangu Sara. Malaika akamwambia hivi, rudi kwa bi mkubwa ukanyenyekee, maana tazama wewe ni mjamzito, utazaa mtoto na huyo mtoto utambariki. Ndo bi mdogo anarudi kwenye ndoa. Amerudishwa na nani? Na malaika. Sasa angalia, malaika wa Mungu anamrudisha mke wa pili kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa hiyo wewe ukisema kuwa na wake wengi ni dhambi, na maana unamaanisha kwamba Mungu alikosea kumrudisha mke wa pili kwenye nini? Kwenye ndoa. Hilo ni kosa kubwa. Ni kama vile unamfundisha kazi. Kama malaika mwenyewe anamrudisha mke wa pili kwenye ndoa ya wake wengi, alafu leo hii wachungaji na maaskofu na kora zao wakiona mtu ameongeza mke wa pili wanamtenga, wanasema hiyo sio ndoa yako. Okay, kwa hiyo nyinyi mnaelewa kuliko malaika. Malaika mbona alimrudisha mke wa pili kwenye ndoa? Si hiyo Mwanzo 16 mkasome. Kwa hiyo utakapokuwa unamuonya mtu mwambie, ndugu, ukisema kuwa wanawake wengi ni dhambi, unamkosea Mungu sana, kwa sababu alimrudisha mke wa pili kwenye ndoa ya wake wengi. Tumpigie Yesu makofi, haleluya. Alimrudisha mke wa pili kwenye ndoa ya wake wengi. Kwa hiyo alipofika bi mdogo kwenye ndoa alisema nimerudishwa na malaika. Sasa kataeni. Ibrahimu hawezi kukataa, Sara hawezi kukataa. Baadaye kwenye Mwanzo 21 wakaja tena Sara akamfukuza. Kisa watoto waligombana. Sio kwa sababu ya kuwa na wake wengi. Watoto waligombana. Mtoto wa bi mdogo waligombana na mtoto wa nini? Wa bi mkubwa. Mtoto wa bi mdogo alimpiga makofi mtoto wa bi mkubwa. Bi mkubwa akasema mtoto wangu anaonewa. Toka wewe mtoto na mama yako. Haya, wakatoka. Biblia inasema walipoenda kule maisha yaliendelea na alibarikiwa. Na ilikuwa lazima toke ili litimie lile neno la Waebrania kwamba wale wana wawili walikuwa wanatimiza maagano mawili, agano la kale na agano jipya, agano la sheria na agano la neema. Kwa hiyo ilikuwa lazima litimie kwamba mfukuze mwana wa mjakazi, kwa sababu mwana wa mjakazi hata rithi pamoja na mwana wa muungwana, ili litimie ile nini? Wagalatia sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yako maonyo manne ambayo nimeyasema kwa ufupi. Manne, matatu. Matatu. Onyo la kwanza, ukisema Mkristo akiongeza mke wa pili au wa tatu ni dhambi, unakuwa unamaanisha kwamba Mungu aliwapeleka mbinguni wenye dhambi. Na unakuwa unamaanisha kwamba mbinguni hata wenye dhambi wataenda. Kwa hiyo hilo ni dhihaka kubwa kwa Mungu. Onyo la pili, ukisema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi, unamaanisha kwamba Mungu alimfundisha Daudi dhambi, si ndio maana yake? Kwa sababu Mungu ndiye aliyempa wake wengi Daudi. Kwa hiyo ukisema ni dhambi, na maana unamdhihaki Mungu, unamdhalilisha Mungu, unamtukana Mungu, unamwambia Mungu wewe ndiye uliyemfundisha Daudi dhambi. Kwa hiyo Mungu atakukasirikia. Kwa usalama wako bora usiseme kuwa na wake wengi ni dhambi, badala yake useme kuwa na wake wengi ni baraka, ambayo hiyo baraka ni ya wale waliokusudiwa. Sio kila mtu amekusudiwa hiyo baraka. Halo? Onyo la tatu ni lile la Mungu kumrudisha mke wa pili kwenye nini? Kwenye ndoa ya wake wengi. Mke wa pili ameondoka kwenye ndoa, malaika anamrudisha.
Mwanzo 16. Wewe ukisema kuwa wanawake wengi ni dhambi, na maana unasema malaika wa Mungu alifanya makosa kumrudisha mke wa pili kwenye ndoa. Haya maonyo ni ya msingi sana, watu wayajue. Na umwambie mtu ukiona yuko anaongea, umwambie kabisa, ukiona tumenyamaza usifikiri hatujui. Halo? Mwambie kabisa, ukiona tumenyamaza usifikiri hatujui. Tunaelewa tulikotoka na tunaelewa tuliko na tunaelewa tunakoenda. Acha kumdhalilisha Mungu, atakupiga siku ya hukumu. Na maonyo haya matatu haya, madhehebu mengi yanahitaji kuonywa haya maonyo haya. Madhehebu mengi yanahitaji kuonywa. Na hata wewe inatakiwa uyaelewe moyoni kwamba kumbe nikisema ni dhambi kwa wanawake wengi na kuwa namdhalilisha Mungu. Na kuwa nafanyaje? Kwa sababu hapo mimi nimekutajia maonyo matatu tu. Yako maonyo zaidi ya 7. Onyo lingine ni lile la jinsi Mungu alivyoleta taifa la Israeli kupitia wake wengi. Kwa hiyo ukisema kuwa na wake wengi ni dhambi, na maana unamaanisha Mungu alileta taifa la Israeli kupitia dhambi. Hilo ni onyo. Andika la 4 hilo, litakusaidia. Yakobo alipewa wake wanne, na hao wake wanne ndio waliozaa lile taifa. Onyo la 4. Ukisema ni dhambi, ina maana unakuwa unamdhihaki Mungu, unamwambia Mungu, wewe Mungu ulileta taifa la Israeli kupitia dhambi. Hilo ni tusi kwa Mungu, ni tusi. Haya maonyo lazima watu wayajue, kwa sababu Mungu haya yote aliyafanya ili kuwafumba vinywa hawa wanaosema bila kujua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwisho, onyo la 5. Ukisema kuwa wanawake wengi ni dhambi, unamaanisha wale wote waliozaliwa kwenye ndoa ya wake wengi ni waovu. Na hapo nasema hivyo, inawezekana hata we mwenyewe ulizaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Ulizaliwa kwenye ndoa ya nini? Yawezekana ulizaliwa kwa bibi mdogo. Yawezekana baba yako, sijui mama yako, au yawezekana hata kiongozi wako, mbunge wako au rais wako au nani. Yawezekana alizaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Kwa hiyo unaposema kuwa na wake wengi ni dhambi, unawadhalilisha hao wote. Wote unawadhalilisha. Wewe fikiria mchungaji anapoweza kusimama madhabahuni, ana kanisa la watu zaidi ya 1000. Yuko anasema kuwa na wake wengi ni dhambi, alafu pale wamekaa mbele pale, wengine ni viongozi, ni watumishi wa Mungu, wamezaliwa kwenye ndoa ya nini? Ya wake wengi. Wanajisikia vizuri? Hamna, wataona kama nawadhalilisha. Kwa lazima tuseme ukweli. Sema amen.
Amen.
Sema amen.